Nataka niombe pamoja nawe maombi ya kibali. Ni muhimu sana kufanya maombi ya kibali. Ni kwa nini? Kwa sababu tunapofanya maombi ya kibali, kibali kinatupa wepesi. Kibali kinatupa mahusiano na watu. Kibali kinatupa nguvu za Mungu kutuwezesha kwenye mambo ambayo tungetumia nguvu zetu, akili zetu, tusingeweza kufanikiwa kwa wakati. Kibali kinatufanya tupendelewe. Nami nakuombea Mungu akupe upendeleo katikati ya chochote ambacho kila mmoja alikuwa anatamani ukipata. Mungu akupe kibali, Mungu akupe radhi, Mungu akupe radhi kwenye hicho. Kibali ni neno linalofanana na radhi. Radhi ni hali ambayo Mungu amekuridhia au kuridhiwa na Bwana. Ukisoma vizuri kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 5 mstari wa 12, anasema kwa maana wewe umbariki mwenye haki, Bwana utamzungushia radhi kama nguo. Bwana anambariki mtu mwenye haki na anamzungushia radhi mtu kama nguo. Maana yake anakuzungushia kibali kama nguo. Kumbe kuna vazi ambalo Mungu anaweza katuvika ambalo linafahamika kibali. Kibali, Mungu akikuvika vazi hilo, maanake kila atakaye kuangalia ataona unafaa kuwa kwenye eneo fulani, unafaa kuwa kwenye sekta fulani, unafaa kuwa mahali fulani. Kwa hiyo tunamuomba Mungu atusaidie, atupe radhi yake, maanake Mungu aturidhie, Mungu atukubali. Nami nakuombea Mungu akukubali kwa jina la Yesu. Mungu akukubali katika jina la Yesu. Mungu akukubali, akupe radhi yake katika jina la Yesu. Kitabu kile cha Zaburi sura ya 84 na mstari wa 11, Biblia inasema kwamba kwa maana Bwana Mungu ni jua na ngao. Bwana anatoa neema alafu na kibali au radhi na utukufu. Anasema hawanyimi kitu chema wale wampendao. Nami nakuombea Bwana akupe radhi, Bwana akupe kibali, Bwana akuridhie, Bwana ayalidhie maombi yako, alizie kila unachokifanya katika jina la Yesu. Bwana akukubali, Bwana akuitikie kwa chochote utakachomuomba. Mungu akusaidie, maana yeye ndiye anayetoa kibali. Nami nakuombea kibali katika jina la Yesu. Kila mahali ambapo ulikuwa unakataliwa, kila mahali ambapo ulikuwa unazuiliwa, pokea kibali kwa jina la Yesu. Kibali cha Bwana kiwe pamoja nawe. Na kuombea kibali cha Bwana, na kuombea kibali cha Bwana. Basi mahali ulipo, funika macho yako, inua mkono wako ishara kupokea kibali. Baba, katika jina la Yesu, na inua Bwana mkono huu, najiconnect na mtu huyu mahali alipo. Ninakuombea, pokea kibali. Roho ya kukataliwa, roho ya kuzungushwa, roho ya kuonewa ninaiondoa. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Sijui ni nani ambaye Mungu anaenda kukuinua leo, lakini naona kuna mtu ambaye umejiconnect na video hii. Mungu anaenda kuyainua maisha yako. Mungu anaenda kukupa kibali. Mungu anaenda kukupa kibali kwenye ofisi yako, kwenye kazi yako. Kuna mtu anasikia mwanzoni unaanzaga kuwa na kibali kizuri, watu wanakupenda, alafu baada ya muda watu wanakuchukia, watu wanaanza kuinuka makundi makundi, wanakuinukia, wanakupiga vita. Mungu akutetee kila anayeinua chochote kile kwa ajili ya kupiga vita, Mungu akakutetee. Pokea kibali katikati ya maadui wanaojikusanya ili kurudisha nyuma, wewe ukatoke ukiwa salama, wewe ukatoke ukiwa mshindi. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Pokea radhi ya Mungu, pokea radhi ya Mungu, pokea kuridhiwa na Bwana. Bwana akuridhie utakapomuomba, maombi yako yapate kibali kwake, maombi yake yakaridhiwe na Bwana, maombi yako yakaridhiwe na Bwana katika jina la Yesu. Popote ulipokataliwa, Mungu akupe kukubaliwa. Pokea kukubaliwa, pokea kukubaliwa, pokea kibali, pokea kibali, kibali cha sura, kibali cha mikono, kibali cha hatua, kibali cha muonekano, kibali cha maombi, kibali cha sauti. Mungu akupe kibali popote utakapoenda. Usitumie nguvu zako, akili yako. Mungu mwenyewe akakutambulishe, Mungu mwenyewe akakupe kibali hicho. Pokea hicho kibali kwa jina la Yesu. Pokea kibali hicho, kibali cha Bwana kiwe juu yako sasa. Nakuombea kwa jina la Yesu, kibali cha Bwana kiwe juu yako, kiwe juu yako, kiwe juu yako. Pokea kibali hicho, pokea kibali hicho, kiwe juu yako. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Mungu akuridhie, Mungu akukubali, Mungu akupe amani, akupe wepesi kwenye kila jambo ambalo ulikuwa unatumia nguvu, wewe ukafanyikiwa kwa wepesi. Pokea kwenye jambo lote lenye ushindani, wewe ukapokea wepesi. Pokea kukubaliwa. Sura yako naiombea, naitakasa, naiombea kibali kwa jina la Yesu. Hiyo sura yako ipokee kibali, mikono yako ipokee kibali, kibali cha fedha, kibali cha biashara, kibali cha kazi, kibali cha ndoa. Pokea kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie. Pokea kibali. Naongea na wewe, pokea neno la kinabii. Hichi ni kibali kiwe juu yako. Neema ya Mungu ya upendeleo iwe kwako kwa jina la Yesu. Receive it. Pokea, pokea, pokea.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea hicho kibali kitokacho kwa Bwana. Mungu akuvike kibali kama nguo. Pokea kibali kama nguo ya Bwana. Malaika wa vibali, malaika wa kibali akupe kibali kwenye safari yako, kwenye mchakato wote ambao umekuwa na upinzani mkubwa. Mungu akupe kibali kwenye CV zako, kwenye vyeti vyako ulivyopeleka mahali popote. Mungu akavipe kibali kwa jina la Yesu. Jina lako likapate kibali. Pokea upendeleo ukakubalike katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Nimekuombea na kutakasa kila kukataliwa na kucheleweshwa kusiwe kwako kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki na akutende mema. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ndelwa wa huduma Maombi ni Dawa kutoka jijini Dar es Salaam, Mbezi Maramba Mawili. Naamini maombi haya yatakuvusha na kutia nguvu. Yarudie rudie ili yainue imani yako na akutie nguvu. Utaenda kuona Mungu akupa wepesi kwenye kila jambo. Na hakika maombi haya Mungu aliandaa kwa ajili yako, special kwa ajili yako, yataenda kufungua katika jina la Yesu. Unatamani kuendelea kupokea vipindi vya kiroho? Karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia ikiwa umebarikiwa, unasikia amani ndani ya moyo wako kujiconnect au kujiunganisha na ibada hii moja kwa moja kwa sadaka yako ya hiari, basi karibu kwa sadaka yako ya hiari kwa namba hiyo ya M-Pesa iliyoishia na 97. Jina ni Godwin Ndelwa. Na kama unahitaji namba ya Kenya, basi unaweza kuniambia mtumishi wa Mungu, nasikia kuwa partner huduma au kuachilia sadaka yangu ya hiari. Karibu, sadaka ni hiari. Lakini pia unaweza kaendelea kufuatilia vipindi hivi kwa njia ya YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Mungu atakubariki, Mungu atakuongezea wepesi. Viko vipindi vingi ambavyo vitainua maisha yako na kukuinua kwenye mambo yako ya kiroho katika jina la Yesu. Barikiwe, uwe na wakati mzuri.